Fresh.
Bwana, kwanza pongezi kwa ubingwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Timu imetoka mbali, tumehangaika nayo wakati nikiwa CEO kidogo tuka improve, tukasajili wachezaji wazuri, na mwaka huu pia tukaongeza wachezaji wazuri zaidi. Hatimaye investment imelipa, tumeweza kuchukua ubingwa. Kama walivyosema CAF, kama wakianzisha ligi ya wanawake tutaimarisha zaidi hii timu, itakuwa bora zaidi kuliko hii sasa. Tunataka kutawala sio soka la wanaume, tuna soka la wanawake hapa Tanzania, na ikibidi ni rahisi sana kwa timu hii ya wanawake ikiwezekana hata kuchukua ubingwa Afrika kuliko timu kubwa wanaume, kwa sababu changamoto mpira wa wanawake sio kubwa kama ambavyo kwa wanaume.
Nafikiri vile ambavyo mmewekeza mwanzo mmepata kile ambacho mlikuwa mnakitafuta.
Kwa kweli tumepata, kwa sababu hii timu imechukuliwa na klabu kama miaka mitatu iliyopita. Mwaka wa kwanza tulifanya vibaya sana, tukasema haiwezekani kwa image ya klabu ya Simba iwe inapata matokeo mabovu ya kufungwa goli 3, 4, 5, haiwezekani. Kwa hiyo tukawekeza mwaka wa pili tukawa watatu, tuchukua ubingwa. Mwaka wa tatu tukaongeza zaidi uwekezaji, tumechukua ubingwa. Tumechukua ubingwa mechi mbili kabla, ni record. Lakini tunategemea tena baada ya hapa tutaongeza wachezaji wazuri zaidi kuweza kuimprove kiwango cha timu, na sawa wachezaji tunawalipa mshahara kama timu nyingine ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti wa bodi anataka kuiangalia zaidi timu iweze kuleta hamasa kubwa. Tumefungulia social media yake na page yake tunaangalia. Kwa hiyo tunataka kuwakuza hata wachezaji wa kike wawe mastaa. Wawe mastaa wa Simba. Kama mnavyoona timu nzuri kabisa inacheza mpira mzuri, inacheza mpira ambao ni tamaduni wa Simba, mpira wa chini. Hiyo ndio lengo letu kubwa.
Simba imekuwa ikifanya vizuri sio tu kwa upande wa wanawake, kwa wanaume pia imetoa makombe yote, na hapa kwa wanawake imefanikiwa kutoa kombe. Unafikiri unaiona wapi sasa picha ya Simba kuelekea kwenye miaka ijayo ya mafanikio?
Hii ndio matunda ya uwekezaji na kubadilisha mfumo, transformation inavyolipa. Hata ligi ya under 17 tulikuwa tunaongoza, kama isingefutwa kwa sababu ya COVID, tunategemea pia timu ya under 17 ambayo tuliandaa vizuri sana. Wakati naondoka tulisajili timu nzuri sana ya under 17, nayo ingeweza kuchukua kombe. Kwa hiyo haya ni matunda ya uwekezaji. Mwekezaji Bwana Mohamed Dewji amewekeza kwenye timu. Si rahisi kugharamia timu zote tatu kwa vizuri, kusajili wachezaji wa under 17, under 20 na wanawake na wakubwa, sio kitu rahisi. Ni uwekezaji mkubwa na wote wanapata huduma nzuri, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwanza nishukuru wana Simba kukubali uwekezaji, lakini pia nimpongeze Bwana Mohamed Dewji kwa kuweza kufanya uwekezaji ambao ni mzuri sana.
Tumemaliza msimu, tunaelekea kwenye msimu mpya sasa. Pengine kwa mtazamo wako unahisi Simba waboreshe nini ili waweze kuwa bora zaidi kwenye msimu ujao?
Simba ipi sasa?
Simba kubwa yenyewe, Simba ya wanaume.
Umerukia kwenye Simba kubwa. Mimi nafikiria tuko soka la wanawake. Simba kubwa, kuna kamati inafanya kazi sasa hivi kufuatia mapendekezo ya kocha, maeneo machache ambayo yanatakiwa kuimprove kwenye timu, kuleta wachezaji wachache ambao wanaweza kuingia kikosi cha kwanza, lakini pia kuleta pia wachezaji wachache ambao ni vijana ambao watakuwa na timu wakati wachezaji wa umri mkubwa wakianza kupumzika. Kwa hiyo ni usajili ambao ni watu wachache, lakini umelenga kwamba tutaleta watu muhimu wachache watakaoingia kikosi cha kwanza, lakini pia tumejaribu kutafuta vijana ambao ndani ya miezi 6 mwaka watakuwa wameshaingia kwenye fomu ya Simba, hatimaye baadaye kuchukua namba ya kuchezea Simba baada ya wakongwe kuanza kupumzika mmoja baada ya mwingine.